Wanasema zege halilali. Hapa tupo tunaendelea na kazi yetu maeneo ya Goba tukichanganya zege. Leo ni siku ya kumwaga zege kwenye nguzo, na siku hii ya leo manake ni uhakikisha kwamba grade yetu ya zege inapatikana. Kwa hiyo lazima mtaalamu manake architect au engineer awepo site kipindi cha kuchanganya zege. Ni kipindi sensitive sana na lazima awepo akague ratio, ahakikishe ratio inaenda vizuri, lakini pia ahakikishe kwamba ile zege inapoenda kumwagwa pale inakuwa well compacted na isiweze kutengeneza isijitenge ikatengeneza kujitenga au ikasababisha kukawa na matobo fulani hivi yanakuwepo yanatokea kwenye nguzo usipoi compact vizuri ile zege. Kwa hiyo ili uweze kuicompact vizuri zege huwa tunatumia kifaa kinaitwa poka au wengine wanaitwa vibrator. Hapa chini tayari tumemwaga jamvi. Sasa technique tunayoitumia hapa chini ili kupunguza kosti, maanake tutajenga tofali halafu baadaye tutakuja kufunika na maboksi hizo nguzo kabla ya kuzimwagia. Kwa maanake tukijenga tofali tunakuja kufunika pande mbili tu za nguzo. Hiyo inakuwa imesave kidogo kwenye swala la formwork ya kwenye nguzo. Kama tulivyofanya hapa juu, tumejenga tofali kwanza halafu tukaja kufunika na formwork pande mbili za nguzo. Ina save cost na pia inasaidia muunganiko wa nguzo na ukuta unakuwa uko vizuri zaidi, maanake nguzo inakuwa imemwagwa moja kwa moja imeshikamana na ukuta. Kwa hiyo inatengeneza joint nzuri sana. Hapo unapoona jamaa amewasha poka, Tushafanya pokaling kwenye hizi nguzo zote, ila hii nguzo nilikuwa nimeiangalia nikaona ina shida kidogo, nikamwambia muitikise tena hapa. Kwa hapa amewasha poka, tuna vibrate kidogo hii nguzo ili ikae vizuri. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mtaalamu lazima awepo. Unapomwaga zege kwenye site, hakikisha umemwita mtaalamu awepo pale site. Hata wewe kama ndo engineer unasimamia site yako, kipindi cha kumwaga zege hakikisha upo. Ni kipindi sensitive sana na ndio kipindi kitakachookoa maisha ya watu baadaye watakuja kutumia hili jengo. Kwa hapa kama unavyoona tumeshamaliza kumwaga nguzo zote na kesho tutahamia kule chini na baadaye nitakuja kuwapa update hapa juu tutakavyoanza kumwaga jamvi la slab ya kwanza. Karibuni sana Swahili Builders.